Naam, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sport Club kupita ama kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa umekamilika, ambapo Simba anaibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao yakifungwa na Sadio Kanoute, lakini pia na Pape Ousmane Sakho. Hii ni Talent Online TV. Hebu tuangalie mambo yako vipi kwa uchambuzi tu kidogo kuhusiana na mchezo huu, tuangalie yako ama yanaenda vipi. Tukianza kwa upande wa vikosi vyote viwili, kwa upande wa Simba alikuwepo golini pale Aishi Manula, lakini pia alikuwepo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala leo akiwa captain, Joash Onyango, Henock Inonga Baka, Jonas Mkude, Sadio Kanoute, lakini pia Pape Ousmane Sakho, Med Kagere, Kibu Dennis na Rally Bwalya. Kwa upande wa substitution Simba alikuwepo Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Pascal Sejal Wawa, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, lakini pia Hassan Dilunga na Yusuf Mhilu, Jimson Mwanuke. Hiyo ndo line up ama kikosi cha Simba Sport Club leo. Lakini kwa upande wa Azam FC wao waliweza kuachia kikosi chao ambacho kiliongozwa na Ahmed Salula, Nicholas Wadada, Edward Manyama, Daniel Amoah, Abdallah Kheri, Frank Domayo, Ismail Aziz, Paul Katema, Idris Mbombo, Mudathir Yahya Bas, Charles Zulu. Kwa upande wa substitution alikuwepo Kigonya, Msindo, Hama, Lusajo, Muguna Fini, Tepsie Chilunda na Kola. Hao ama hilo ndo jeshi la Azam FC dhidi ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mchezo ulianza majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka Simba waliingia wakiwa wamevalia jezi zao nyekundu zile zikiwa na machirizi meupe pembeni, lakini pia mambo yakawa hivyo. Azam nao walivaa bukta zao za blue zile juu akiwa na jezi zenye michirizi meupe na blue, wenyewe wanaita blue bahari. Dakika ya 67 ndipo ambapo Kanoute aliweza kuitanguliza Simba kwa kufunga bao zuri kwa kichwa, lile bao ambalo pia mpira uliweza kumshindwa ama kumshinda mlinda mlango wa Azam FC na mambo yakawa ni 1-0. Lakini dakika 4 kama maana dakika 71 Sakho akaweza pia kufunga bao la pili. Kwa hiyo ni tofauti ya dakika 4 hivi na vitu kama hivyo. Lakini pia dakika ya 79 Azam FC wakaweza kufunga bao lao kutoka kwa Evans, na hadi dakika 90 mchezo unakamilika ni kwamba Azam FC dhidi ya Simba Sport Club mambo yamekuwa hivyo, bao 2-1. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana na mambo yako hivyo. Kwa hiyo hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, hebu gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo lilikuwa ni la takwimu zimesemaje, ni kwamba takwimu za mchezo wa leo baada ya kipenga cha mwisho ni kwamba full time Simba 2 Azam FC 1, lakini pia shot on target kwa Simba, shot on target ama shots on target ni 7 kwa Simba, 2 kwa Azam. Shot off target 8 kwa Simba, 2 kwa Azam. Corners 5 kwa Simba, 4 kwa Azam. Fouls Simba wana 12, lakini pia Azam wana 11. Offside Simba hawana, huku Azam ikiwa ni 1. Yellow card Simba wana 1, Azam wana 2. Red cards hakuna hata ambaye alipata. Possession Simba ameongoza kwa asilimia 68, huku Azam FC akiwa na 32. Nami niseme nitamatishe kwa hapo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Tukutane tena kwa wasaa mwingine kwa ajili ya vipindi vyetu vingine ama updates zetu nyingine. Chao na nikutakie usiku.